Si ni vizuri tuambie gavana roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo, mnasema kazi ndio hiyo, si ndio? Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo.
Mheshimiwa nĩwĩkĩte wega, Gavana Kimani Wamatangi, nĩgũtwĩrĩra ciugo irahinga.
Geria matirĩhota, matirĩhota ona ma.
Acha niwashow, oh, oh, yeah.
Weka juu, weka juu, weka juu. Sema.
Kwa Yesu ni raha, namwita baba, na place nimefika ni neema na huruma, sani huduma. Kwa Yesu kuna raha na katika na
Mama, zawadi nono kwangu haki kutoka kwa Maulana. Nipe tu dakika, keti chini nikwambie. Mpenzi, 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 nikikuita daddy, nikikuita mpenzi, wewe ndio wangu chaguo langu.
Sema. Karibu pande hii. Jane. Yes.
Ward Bursary Committee and all the members of the Ward Bursary Committees, ladies.
Remember, people with disabilities, they will never.
Dr. Mercy Njagi.
Mwenama Wamatangi ni tu.
Kwa naomba tumalize, mko sawa? Alafu all the MCAs, naomba tukimaliza hiyo tutaingia. All the MCAs chache pia tutakuja ndio tupigwa pamoja, si ndio? Tukimaliza na all the MCAs ichukuliwe juu kidogo. Chukua juu kidogo hivyo. Tukiwa hivyo naomba yes. Tukae kando vizuri hiyo picha hiyo. Good. Ndio hiyo. Watu wa photos mtuambie vile mnaiona.
Ndio tunasema kazi ndio, na tunasema roho ndio hii.
Watu wa Kalimoni wako wapi? Watu wa Kalimoni ndio hao. Haraka. King'ang'a Wakoni. Yes. Kijabe tafadhali mheshimiwa nani ajiandae? Yes. Tunarudi Uthiru Komothai tuingie. Tuko na Uthiru. Mheshimiwa Komothai ni anaingia. Mheshimiwa Komothai na hiyo Kijabe sawa? Hiyo ingine tuite Ndumberi. Ndumberi. Alafu ndio tumalizie. Nafikiria iko through. Hiyo ndio Bibilioni mheshimiwa mkuu. Yes, nafikiria iko sawa. Nimeona Wanjiku Nyanduma. Nafikiria hiyo ndio ya mwisho kabisa. Thank you. Naona
Kuwakumbusha tu ground rules, of which you have already mastered the ground, that we are only giving the needy and the deserving students. Sawa sawa, and at the end of the day, you come from the same ward. In what way? If you come from Gatuanyaga, there is no way you will award somebody from Ngoliba simply because as a committee member, you already know wafuasi wako, right? So ensure we will only avoid the issue of duplication if you only give members of your ward. Let's not have somebody from Kiambu Township akienda Ndumberi kuchukua another form. You're denying another student an opportunity, right? And you're the people who are supposed to ensure that the forms are correctly and fully filled so that we don't waste a lot of time and we ensure there is efficiency and effectiveness. Sawa sawa. Integrity lazima ikuwe ya hali ya juu, there must be professionalism. So nisipate umepewa 500 bob usaidie mtu kupata form. Sawa sawa. You know I gazette and degazette. You know that one I was given a talent of discipline. Sawa sawa. So hakikisha you've done the right thing so that now we ensure the 280 forms per ward reach the respective needy students. And can I tell you, you have a very, very, very able governor. Tuliambiwa bursaries ni za kina nani? Members of parliament. Sawa sawa. Tukawekewa vikwazo, tukaambiwa ya kwamba for us to continue giving out bursaries, there must be the intergovernmental agreement. Do we have the intergovernmental agreement in place right now? Yes, courtesy of the governor, county government of Kiambu. So you can see the akiekewa kikwazo anafanya nini?
Anaruka, sawa sawa. So who are you to let down the governor down after all the efforts? And don't be told that those 280 forms are only for the rest of the financial year. Budget opens again in September. We are going to give more forms. Sawa sawa, because tulisema hii ni serikali ya kushughulikia kila mwananchi in every corner of Kiambu, may it be in Ngoriba, may it be in Lari, may it be in Githobokoni. Watu wa Githobokoni nawapenda sana. Siwaoneangi, ni juu Makokoni mbali sana. ECD feeding program inafikanga hata huko. One thing I want you assure me, walimu wangu waliniambia wako kadi. Je, mko kadi? Mko kadi? Nataka kesho leo muongezee tuko kadi na Wamatangi. Sawa sawa? Wana committee wa bursary wako kadi na? And the reason as to why I'm saying tuko kadi na Wamatangi is to ensure that the program that we are running today continues. Sawa sawa? Uko very sure you have seen the ECD babies. Have you seen how smart they are kwa community? Yes. Their self-esteem has gone up. Yes. Do you want that to continue or not to stop?
Imekuwa ni changamoto kubwa kuhakikisha kwamba kama kaunti ya Kiambu tunafika tena hapa kupeana bursary, kwa sababu the members of parliament walikuwa wamejipanga ya kwamba county governments hazitaendelea kupeana bursary, ya kwamba Kiambu haitashine tena kwa mambo ya kupeana bursary. But I want to thank you, Your Excellency, kwa sababu zile ngerwa zote, zile shida zote zilikuwa zimewekwa kwa barabara, zote umetusaidia kama county, and that today we are here to give bursary forms again. We say it has taken the hand of God. Na tupigie Governor Wamatangi makofi. Tunajua zile juhudi gavana umefanya na ili tukaweza kupata kuongeza bursaries, ya kwamba tumeona ile miradi yote ambayo umeweza kutushikia ya mambo ya lighting, kwa sababu governor will come here and will say about this. Zile solar street lights zote ambazo mnaona tukiweka kama county, there before tulikuwa tunalipa 700 million per year, tunawalipa watu wa Kenya Power kwa sababu ya kutumulikia kwa barabara. Lakini governor tangu akuje ameifanya kukua sasa ni sheria ya kwamba hakuna tena kuendelea na mambo ya kumulika street lights tukitumia pesa mingi namna hiyo. The 700 million ambayo tulikuwa tunaenda kumulikia watu kwa barabara, amegeuza sasa tutumie jua kwa mambo ya solar, na ile the 700 million iweze kuletwa kwa mambo ya bursary. Tupige Governor Wamatangi makofi.
Cheki za bursary nazo mnajua hapa vile imekuwa story kutoka zamani. Mzazi, kwa vile hata mimi hapa kwetu nyumbani mimi naona na majirani wako hivyo. Mama akitoka asubuhi anaenda kutafuta bursary, unaambiwa kuja pale jiandikishe. Unajiandikisha, enda ngojea, form imeenda. Alafu mama kule nyumbani umewacha watoto wako, watoto wanne ama watano, wako shule wote, high school, primary, nini, college, university, wote ni familia. Ukienda kuomba bursary, unapewa fomu, alafu inajazwa shilingi 1500, 1500. Sasa uniambie, mama ako na mtoto university, mama ako na mtoto college, alafu umempatia hata ukijaribu sana 2000. Na nyinyi mnajua vile college zinalipwa, mnajua vile university zinalipwa. Ukipatia huyo mama 2000, ama hata kama ako high school, 2000 italipa fees gani? Ni kule fees ya 2000? Iko mahali shule inaitisha 2000? Sasa hiyo ndio unaona mtu alikuwa anapewa bursary, inakuwa hata heri ingekaa. Because ukienda naye sasa hata ni ya kukuletea balaa. Ulipewa, hautakuja tena kuomba tena. Tena ukipeleka watoto ni mmoja na uko na wanne. Sasa na sisi tumefika kubadilisha hii mambo ya bursary. Hizi bursary zetu ambazo mnabeba hizi fomu, mkumbushe watu wetu huko ya kwamba tumebadilisha bursary ya Kiambu. Sasa hakuna bursary ambayo iko less than, chini ya shilingi 5,000 kwa kila mtoto, na ndio hizo tunawapatia mwende mkapelekee watoto. Ya pili, tumesema kwa hizo bursaries, tumesema mkienda kupatia watu wetu pia wakumbushe ya kwamba kwa hizo form tuko na form zina qualify mtoto ambaye ataomba scholarship.
Tuko na form ambazo zina qualify vitengo mbalimbali kulingana na shida ambayo mtoto ako naye ama familia iko naye. Tulisema watoto wengine unapata ni mtoto wa single mother, hata kibarua hana. Huyo kama ako boarding, fanya recommendation tuletee. Huyo tuko na mpango hapa, tunapatia pesa ya kutosha, tuko na from 10,000 kwenda juu. Hizo scholarship tunapeana scholarship, tunasomesha watoto na wengine hata tumeajiri hapa, sijui leo wako wapi, ambayo tumesomesha mtoto wanaanza mpaka anaenda anamaliza university kama tunamlipia. Kwa hivyo sasa ako kasichana ketu kale kenye kamesema ati kamemaliza sasa hiyo diploma, sasa kanataka kwenda kule university, hata hako tutakalipia mpaka kamalize. I've told the young girl nitakalipia mpaka kamalize. Na unajua sasa mjuange, mumenyage riu, kale ukikalipia namna hiyo kamalize, kaenda kapate kazi mzuri, hakuna siku katakuwa na pesa kwa mfuko yake aone mtoto mwingine akiwa na shida akose kumsaidia, kwa vile na yeye alisaidiwa. Ama namna gani jameni? Na hiyo ndio huwanga njia ya yetu ya kuishi hii maisha. Kwa hivyo hizi bursary mnachukua ni bursary zenye tumeweka pesa kwa njia sawasawa.